Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Naibu Waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Godwin Mollel amesema serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 187 kwa ajili ya kujenga kiwanda cha chanjo za COVID-19 zitakazozalishwa hapa nchini. Lakini pia amesema serikali imetenga bilioni 1 kwa ajili ya kununua magari ya wagonjwa yapatayo 150 ambayo yatasambazwa nchini, ambapo kati ya hayo Chalinze itapatiwa gari moja.
Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametenga bilioni 187 kwa ajili ya kujenga kiwanda cha chanjo, tuanze kuzalisha chanjo zetu hapa. Na tunapozungumza sasa hivi, Mheshimiwa Mbunge, ulikuja ukihitaji ambulensi tatu, lakini Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupa fedha za kununua ambulensi 150. Na hapa nakuambia katika ile ambulance 150 zitakuwepo ya uhakika kabisa, itakuweka ambulance yako moja ambayo inakuja wilaya ya Chalinze.